Come in Jesus' name.
Njoo kwa jina la Yesu.
How about you?
Vipi wewe?
If you feel God is talking to you, if you feel God is speaking to you, come in Jesus' name.
Kama unasikia Mungu anaongea na wewe, kama Mungu anaongea na wewe, njoo kwa jina la Yesu.
Just remove those clothes.
Ondoa hizo nguzo na kamba.
Come, come.
Njoo, njoo.
God is waiting for you.
Mungu anakusubiri, anakusubiri.
We're waiting for you. Come.
Njoo,
Open your heart before Him.
njoo, fungua macho yako mbele.
God is waiting for you, my friend.
Mungu anakusubiri
And for you as well.
na wewe pia.
Come.
Njoo, njoo, waje, kuna nafasi.
Come. Let them come. We have more room over here. If you want to receive salvation, if you want to receive Jesus, come and Jesus' name.
Wewe unataka kupokea wokovu, unataka kupokea Yesu, njoo kwa jina la Yesu.
Come.
Njoo.
Come on, people from the back.
Vipi wewe nyuma?
Come on, people in the car.
Vipi wewe nyuma kwenye magari?
Come.
Njoo.
God is waiting for you.
Mungu anakusubiri, Yesu anakusubiri, anataka kusamehe, anataka kurejeze.
Jesus is waiting for you. He wants to forgive you. He wants to restore you. Come and Jesus.
Njoo kwa jina la Yesu.
I know at least 60 more people need to come.
Najua watu wengi wanakuja kwa Mungu.
Come, children come.
Njoo watoto, watu wazima njooni, vijana,
Adults come. Youth come. Tonight is your night.
jioni ndiyo jioni yako, jioni ya msamaha wako na wokovu.
Night of your salvation. Night of your forgiveness.
Msamaha unakuja kwako.
I can hear sound of rain.
Nasikia sauti ya mvua.
Life from God wants to come to your life.
Mungu anataka uje.
Come.
Njoo, njoo, watu wanakuja, watu wanakuja, watu wanakuja, watu wanakuja.
People are still coming. It's awesome. People are still coming. People are still coming. Come to Jesus.
Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, sio kwangu, kwa Yesu.
Come to Jesus. They're not coming to me. They're coming to Jesus. How about you, my friend?
Vipi wewe rafiki, unaona kitu ndani yako, unaona kuna ukuta kati yako na Mungu.
You see something wrong inside you. You know there is war between you and God. Come.
Njoo, njoo, njoo kwa Yesu.
Come. Come to Jesus. They're still running.
Njoo, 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 njoo.
Come. We're going to sing one song.
Tutaimba wimbo mmoja,
Let's sing this song.
tuimbe wimbo,
We'll give you opportunity to come.
tutakupa fursa ya kuja.
Come.
Uje,
Come.
njoo
In Jesus' name.
kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
I break every unbelief.
Navunja kila namna ya kutokuamini kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. I break every evil power.
Navunja nguvu zote za giza.
Come to Jesus.
Njoo kwa Yesu, anakusubiri.
He is waiting for you. How about you?
Vipi wewe?
And you.
Vipi wewe?
And you.
Wewe, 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 njoo,
And you. And you. Come. Come.
njoo,
Step
njoo, njoo kwake, njoo kwa Yesu, njoo.
toward him. Come to Jesus. Come. Yes, come. Come. Come.
Njoo kwa Yesu.
Most important moment of your life.
Huu ni wakati wa muhimu na msingi kwenye maisha yako.
This moment, moment of your decision.
Huu wakati ni wakati wa uamuzi wako.
You're going to be with God
Itaamua uwe na Mungu au uwe bila Mungu.
or without Him. Let's pray together.
Tutaomba pamoja maombi haya.
Let's ask God for forgiveness.
Tumwombe Mungu atusamehe.
Repeat after me loud.
Nataka kwa sauti yako kuu urudie maneno haya.
Say, dear Lord Jesus Christ,
Sema, Yesu Kristo,
I am coming to you tonight.
nakuja kwako jioni ya leo.
I am guilty.
Nina hatia,
I am sinful.
ni mwenye dhambi,
Forgive me, please.
nisamehe tafadhali.
I believe you died for me on the cross.
Naamini ulikufa msalabani kwa ajili yangu.
I believe you shed your holy blood for me.
Naamini ulimwaga damu yako.
Forgive me, Lord.
Nisamehe Bwana.
Come into my heart.
Ingia kwenye moyo wangu,
Cleanse me.
nioshe,
Forgive me.
nisamehe.
And now your personal words.
Kwa maneno yako mwenyewe hapo uliposimama binafsi.
Tell him about your sin,
Nataka mwambie Mungu kuhusu dhambi yako.
about your situation.
Mwambie Mungu hali yako.
Ask him to forgive.
Mwombe Mungu akusamehe.
And this time I will pray for you.
Na wakati nitaomba kwa ajili yako.
Lord Jesus, I'm practicing your authority,
Bwana Yesu, nafanyia kazi mamlaka yako ulionikabidhi kwa neno lako na kanisa lako.
which you gave to me through your word and through your church. And I command in the name of Jesus.
Ninaamuru kwa jina la Yesu, navunja kila laana
And I break every curse and every sinful habit.
na kila hali ya dhambi kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I cast out every evil spirit.
Naondoa roho zote za uovu, kuwa huru kwa jina la Yesu Kristo.
Be free in Jesus' mighty name. Be forgiven.
Samehewa.
And now repeat after me.
Rudia haya maneno tena baada yangu.
Say aloud, dear Lord Jesus,
Sema kwa sauti, Yesu,
by faith,
kwa imani
I receive my forgiveness.
napokea msamaha,
And by my mouth I confess
kwa kinywa nakiri
that you are my Lord
kwamba wewe ni Bwana wangu
and you are my Savior.
na mkombozi wangu.
I want to follow you.
Nataka nikufuate,
Help me, Lord Jesus.
nisaidie Yesu.
Amen.
Amen.
Dear friends, if you pray this kind of prayer from the bottom of your heart, Bible promises us God forgives us and He writes our name in the heavenly book of life,
Rafiki wapenzi, kama umeomba maombi haya na sisi kutokea kwenye moyo wako, Biblia inatuahidi jambo moja, kwamba Mungu anatusamehe na anaandika majina yetu kwenye kitabu cha uzima na tunakuwa familia kwa Mungu.
and we become a family of God. Give big hand claps to Jesus.
Piga makofi yako na Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And I want to tell you something.
Nataka nikwambie jambo moja.
We become a family of God.
Tumekuwa familia ya Mungu.
And you are my brother.
Wewe ni ndugu yangu, wewe ni dada yangu, wewe ni ndugu yangu.
And you are my sister. And you are my brother. Our family just grew up.
Familia yetu imeongezeka na Mungu ndiye baba yetu.
And God is our Father. Oh, I have an idea.
Oh, nina wazo.
What we going to do next time?
Tutafanya nini wakati ujao?
When we're going to come to Tanzania, I come for breakfast to my sister's house.
Tukirudi Tanzania, nitakuja kunywa chai na ndugu zangu, tutakunywa kahawa na chakula cha mchana nitakula na kaka yangu na mdogo wangu.
Gonna drink coffee. Then for lunch, I gonna visit my brother. And for dinner, I gonna visit another family.
Chakula cha jioni nitakula na familia zangu. Yes,
I can stay here for a long time.
ninaweza kuwa kwa muda mrefu kwa kuwa nina ndugu zangu hapa.
I have my brothers and sisters over here. But what we need to do next?
Lakini tunachohitaji kufanya, jambo la kwanza, Mungu ni baba yako
Number one, God is your Father. And He wants to talk to you.
na anataka aongee na wewe, anataka asikie sauti yako.
And He wants to hear your voice. Speak to Him every day
Uwe unaongea naye kila siku kupitia maombi yako.
through your prayer. Tell Him about your problems.
Mwambie Mungu matatizo yako, mwambie hali yako.
Tell Him about your situation. But not only about that.
Lakini sio hivyo tu, umsifu na umwabudu yeye.
Praise Him, worship Him. Number two, God wants to speak to you
Jambo la pili, Mungu anataka aongee na wewe
Through His Word.
kupitia neno lake.
Find Bible or New Testament.
Tafuta Biblia Agano Jipya, waombe wachungaji zenu watakuwa nazo.
Ask your pastors, they will help. And read it every day.
Isome kila siku na Mungu ataongea na wewe.
And God will speak to you. Number three, find biblical church in this area.
Jambo la tatu, tafuta watu wa makanisa jirani yako.
If you're not part of any church,
Tafuta kanisa, uwe sehemu ya kanisa na uwe sehemu ya hilo kanisa, kwa sababu tukiwa pamoja tuna nguvu.
you can be part of it. Because when we are together, we are strong. Your pastors will guide you and help you.
Wachungaji watawaongoza.
Number four, if you weren't baptized in the water,
Jambo la nne, kama hujabatizwa na maji, waombe wachungaji zenu wabatize.
ask your pastors to baptize you. Amen.
Amen.
And number five, be blessing for somebody else.
Jambo la tano, kuwa baraka kwa jirani yako.
Bible says it's better to give
Biblia inasema ni heri kutoa kuliko kupokea,
than to receive. Because God, He gave first.
kwa sababu Mungu alianza kutoa kwako, alitoa mwanaye Yesu Kristo.
He gave His Son Jesus. And you can tell me, Pastor Victor, I cannot give money, I don't have.
Na unaweza ukasema sina hela za kutoa kubariki mtu.
If you don't have money, give your smile to somebody.
Kama hauna pesa, toa hata tabasamu lako kwa mtu, mkumbatie mtu, mpe upendo wako na utabasamu na mtu, muombee ndugu yako.
Hug somebody. Give your love. Encourage somebody. Pray for your brothers and sisters. Amen.